Naam, hii ni dakika chache mara baada ya kutamatika kwa game kali kati ya Young Africans dhidi ya FAR Rabat kutokea kule Misri. Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0 likifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Ilikuwa game ya aina gani kwako?
Kiukweli mimi kwangu ilikuwa bonge la game, game la kiufundi. Naam, ilikuwa game ya kuvutia. Yanga wameweza kudominate game kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wamecheza mpira mzuri, kipindi cha pili pia wamecheza mpira mzuri. Naweza nikasema kwamba ilikuwa ni game plan ya kocha wa Yanga. Hivyo basi imeweza kupelekea hadi yeye wameweza kupata goli kupitia kwa mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Naam.
Naam, tumeshuhudia Young Africans ikishangilia lile goli kana kwamba ndo wameshashinda mechi. Goli imefungwa dakika ya 50 na hivi, lakini Young Africans wameshangilia lile goli kama vile ambavyo wameshinda mechi. Chanzo kilikuwa nini?
Chanzo kitu ambacho Yanga kimewavutia zaidi na unajua kimewafurahisha sio goli tu hili, bali kwamba mpinzani wao waliocheza naye leo, mechi inayofuata anaenda kucheza na Giant wa Africa National Ahly. Wewe unavyofikiri matokeo yatakuwaje ndugu yangu? Yaani AS FAR Rabat anaenda kucheza na wale watu National Ahly. Kwa hiyo Young Africans mechi inayofuata yeye ataenda kukutana na JS Kabylie. Kwa hiyo nadhani wao kwa upande wao wamehisi kwamba kama kuna hali ya mteremko, lakini yote kwa yote naamini kwamba this is a game, lakini chochote kinaweza kikatokea.
Na ushindi huu basi maana yake unawaweka FAR Rabat kwenye sehemu mbaya zaidi kushindania nafasi ya pili kwa kifupi.
Kiukweli hadi muda huu sasa tunavyozungumza, kwa sasa tunavyozungumza, The Young Africans kwa dakika hizi tunavyozungumza mimi na wewe kwenye hii interview kwamba Young Africans ndio anaongoza kundi kwa saizi. Naamini kwamba National Ahly atacheza baadaye kidogo na JS Kabylie. Kwa hiyo tunategemea game ya baadaye kwamba National Ahly na JS Kabylie ni nani atakayeweza kumfunga mwenzie magoli mengi ili mradi aje kuongoza kundi hili. Naam.
Okay, kwa sasa tunapozungumza Young Africans anaongoza kundi lake na hii ni kongole kwao Young Africans kwa kuweza kumfunga Mwarabu huyu, ndugu zake na kina Mayele hawa wa mbali lakini na ndugu zake kina Ahali pia, si ndio? Kwa ameweza kushinda mechi hii kwa kupambana sana, lakini mwisho wa siku ameweza kutoboa. Walikuwa wazuri upande gani Young Africans?
The Young Africans walikuwa wazuri katika eneo la midfielder. Eneo la midfielder la The Young Africans ndio limekuja kuamua matokeo. Ndio maana hata ile pasi ambayo iliyopigwa alipiga Mudathir Yahya basi imetoka katikati ikavuka eneo la ulinzi kuanzia eneo la kiungo cha AS FAR Rabat hadi kwenye eneo la ulinzi. Hivyo basi limeweza kuvunja maeneo haya yote ya ulinzi, hivyo basi na Yanga akaweza kupata goli la kuongoza. Naam.
Naam, tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa pasi za Mudathir Yahya kama hizi zikiwapatia ushindi Young Africans. Je, tunaweza tukasema Mudathir Yahya ni kiungo ambaye wa kuaminika sasa pale Young Africans?
La shaka kwamba licha tu ya kuaminika kwamba Mudathir Yahya basi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora kwa hivi sasa katika kikosi cha The Young Africans. Hapo naweza nikasema kwamba katika wale watu malejendari wa The Young Africans, ina maana Mudathir Yahya huwezi ukamwacha, anacheza kwa uzoefu zaidi, anatulia akiwa uwanjani, unamwona akiwa na mpira anatulia, lakini mistake zingine tunasema ni za kawaida, lakini yote kwa yote tunasema Mudathir Yahya good player.
Tumzungumzie basi huyu ball player, mchezeshaji pale katikati bwana Pacome Zouzoua, mchango wake katika gemu hii ulikuwaje? Ushindi wa goli 1-0, usumbufu wake ilikuwaje leo?
Tukimzungumzia Pedo Pacome Zouzoua, huyu fundi wa mpira. Yani tukiacha ushabiki, huyu ni fundi wa mpira, ni mchezaji ambaye kwamba ukimuuliza mlinzi yoyote ambaye anakuja kukutana na Pedo Pacome Zouzoua anajiuliza ni jinsi gani atakavyoweza kwenda kumkaba au kummaki Pacome Zouzoua. Hivyo basi kwamba Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana skills ya uhakika. Naam, alikuwa anakabwa na wachezaji watatu, wanne hadi watano. Hivyo basi Pacome Zouzoua alikuwa anawadanganya kwamba kipindi yeye yuko na mpira, ina maana timu pinzani ukiangalia fullback wa AS FAR Rabat na viungo wao walikuwa wanaacha space na kuja kumkaba yeye. Hicho ndo kilichoweza kuzua barana kuweza kupata goli moja da Young Africans. Yeah.
Prince Mpumelelo Dube amefunga siku ya leo baada ya ukata wa muda mrefu. Baadhi ya watu walishaanza kumkatia tamaa. Kwako unaona je, hili ni goli la bahati au pengine ni kiwango ndo kimeanza kurudi au unaonaje?
Siwezi nikasema goli la bahati. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji mzuri, ni striker. Striker siku zote anahitaji nafasi moja aonyeshe kile alichokuwa nacho. Hivyo basi Dube amepata nafasi moja ya wazi akaonyesha kitu, akaweza kuscore goli ambalo limeweza kuwapa ushindi wa moja kwa moja Yanga na ushindi wa kuweza kuongoza likundi katika dakika hizi chache kuelekea katika pambano la National Ahly dhidi ya JS Kabylie.
Anaweza kashinda JS.
Kama atashinda JS Kabylie pia kwa upande wa Yanga haitokuwa mbaya, itakuwa nzuri zaidi. Yanga watakuwa wanashangilia na furaha yao itazidi zaidi.
Na kundi lao ambalo wameshaanza kulimenya taratibu kama tunavyoona, ambapo akibakia sasa threat ni Al Ahly. Al Ahly. Kwa kiwango ambacho umekiona siku ya leo, unaonaje Young Africans na unaona position namba ngapi kwa sasa? Wako namba 1 pale. Je, kwa kiwango chao ulichokionyesha unaona watashika nafasi ya ngapi kwenye kundi?
Kwa mimi hapa, kwa jinsi ninavyowaona Young Africans, mwendo wao sio mbaya sana. Mwendo wao sio mbaya sana. Kwa hii game ya leo mwalimu alianza na viungo watano. Hivyo basi kwa sababu alikuwa home na ukija kuzingatia mwalimu wa Young Africans yeye kwenye mechi kama hizi, hii ndio mechi yake ya kwanza, tough game, mechi kubwa, mechi za kiushindani katika klabu bingwa barani Afrika. Naamini kwamba Young Africans kwa hii game ya leo huku mbele wanakoenda inatakiwa wabadilike zaidi ili kuongeza ufanisi zaidi katika kuanzia eneo la midfield hadi eneo la striking.
Raundi iliyopita Young Africans waliishia hapa kwenye hatua za makundi wakishika nafasi ya tatu. Young Africans hii unaiona robo finali?
Inshallah kwa uwezo wake Allah, naamini kama ataongeza juhudi kama ataongeza, hizi mechi zina tabia moja, unapocheza home, unapocheza na mpinzani wako ambaye umeng'amua madhaifu yake, inatakiwa mfunge goli nyingi kuanzia 2 kuendelea. Hivyo basi kama umeshinda goli moja, inategemea inshallah, huwezi jua Yanga watakavyoweza kwenda kule Morocco, inawezekana wakafungwa 2 au 3. Hiyo inaweza kaletea hatari zaidi Yanga, maana katika head to head mnaweza mkafanana point alafu ikawa inawekwa mezani kwamba mlivyokutana head to head nani alimfunga mwenzie? Je, kama mlifungana yupi alimfunga mwenzie goli nyingi? Yeah.
Basi hao ni Young Africans na wameanza vizuri CAF Champions League. Jezi zao umezionaje? Ni kama mbaya ambavyo watu walikuwa wanasema,
Mimi nikiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, Young Africans wametengeneza jezi nzuri. Kasoro ni kitu kimoja tu pale kwenye V imeonekana wangeweka njano, walivyoweka ile rangi nyingine kidogo imeleta sitofahamu kwamba inaonekanika kwamba kama amevaa jezi mbili, kumbe mtu amevaa tu amevaa moja. Lakini naweza nikasema kadri wanavyozidi kwenda Yanga wanaweza wakajirekebisha, haswa haswa katika swala zima la ubunifu wa utengenezaji wa vifaa vya timu hususani jezi. Yanga bado underdog katika utengenezaji wa vifaa vya timu haswa haswa kwenye upande wa jezi. Ndio maana unakuta Yanga kwenye msimu mmoja wanaweza wakatoa hata jezi 6 hadi 5, lakini pia katika hizi jezi utagundua kabisa kwamba ile jezi na madhaifu fulani, lakini yote kwa yote wajirekebishe. Na kuna taarifa nimeipata kwamba mashabiki wa Yanga wamegoma kununua hii jezi ambayo iliyotangazwa hivi karibuni, na hii leo ndo imetambulishwa hapa rasmi kuweza kucheza kwenye hii game ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans na FAR Rabat ya kule Morocco.
lakini uwanjani tumewaona.
Sikutegemea kama wana Yanga hao ambao hata wengine huwa tunaona mtandaoni pale Amani Complex, nilitegemea ningeona umati, lakini wameingia wachache zaidi. Nadhani wale wanaweza kama mashabiki kama 15,000, yani 15,000 wanafika, lakini 20,000 hawezi wakafika, ni 15,000. Wamejitahidi kidogo, wamejitoa kuisupport timu yao, japokuwa wana Yanga hawa saizi ukija kuangalia kwa ukaribu hawana ushirikiano mzuri na timu yao, hawana, yani wamekata tamaa kwenye timu yao, kwa sababu naona kikosi chao hakina mvuto, lakini waamini Simba iliyopita ilikuwa haina mvuto kabisa, imecheza fainali. Hivyo basi tunasema inna Allah maswabilina, mwenye subra yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mwenye subra atapata kile ambacho anakisubiria. Nikushukuru sana Mr. Daniel kwa kile ambacho umetuelezea kuhusiana na mechi hii ya siku ya leo.
Haina noma bwana Michael, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tukutane hapa hapa Kesho kuna kipute cha hatari, kipute cha kuvutia zaidi East Africa na duniani kiujumla.
kesho.
Kesho kesho, weekend ya mwisho kesho, Simba dhidi ya Pet Atletico di Rwanda kesho pale kwa Mkapa.
Simba versus
Tunasema Lupaso, kesho kuna jambo.
Hatoki mtu.
Inshallah.
Hawa ndio ambao walipita bila kufungwa msimu uliopita katika hatua za makundi, walipita bila kufungwa, lakini hawa wanakwenda kukutana na Simba. Nikukumbushe wewe ambaye unanitazama lakini hauja subscribe, tafadhali gonga alama ya subscribe, tuwe pamoja. Hii ni Michael Epic TV. Enjoy.